Ukisikia kuwatoa kwenye reli ndio kile ambacho anaendelea kukishinikiza Ali Shaban Kamwe, ambaye mara kadhaa anaendelea kueleza kwamba wanamtaka mtu wao kwenye kikosi cha Simba ambaye amekuwa akihakikisha mambo yao yanaenda kwa namna ambavyo yamekuwa yakifanyika vizuri. Kuna huyu ambaye anaitwa Jasusi ambaye amekuwa akihakikisha anampa taarifa mbalimbali Ali Shaban Kamwe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Msimbazi, na amekuwa akipatia kwa asilimia kubwa mno kile ambacho kimekuwa kikitangazwa kabla kijatangazwa, lakini pia baada ya kutangaza tumekuwa tukiprove kwamba mbona kama vitu vinafanana kwa asilimia kubwa mno na kile ambacho kimekuja kutangazwa. So Ali Shaban Kamwe anaendelea kusisitiza kuhusiana na mchezaji wao ambao wanasema yupo Msimbazi pale na wanamtaka kwa udi na uvumba. Na nikukumbushe kwenye moja kati ya taarifa ambayo alisema kwamba Elie Mpanzu Kibisawala wakati ambao anaendelea kukosa magoli na wakati ambao anakiwasha walisema ni mchezaji wao, lakini ndo hivyo walisema labda Eliza na sio Elie Mpanzu. Sasa amekumbushia kwamba ikifika Januari wao ndio wataamua watupe mchezaji wetu mapema au waendelee kumng'ang'ania akose magoli makusudi. Hii ni kuonyesha kwamba kile ambacho amekuwa kikifanya Elie Mpanzu Kibisawala basi anakifanya kwa makusudi ili mwezi Januari aweze kutimkia Jangwani, jambo ambalo pia ni siasa zile za soka ambazo zimekuwa zikienezwa kupitia mitandao ya kijamii, na pindi zinapoingia mashabiki basi zimekuwa zikiwa na sumu kubwa mno kwa wapenzi na washabiki wao, lakini pia kwa wachezaji ambao wamekuwa wakipambana uwanjani kwenye kuhakikisha wanaendelea kuipambania chapa na brandi ya Simba. Na kubwa zaidi, kama unakumbuka, kuna wakati Ahmed Ally aliweza kumjibu Ali Shaban Kamwe na kumwambia kwamba propaganda ambazo anazitoa basi wanamsimbazi wasiziamini. Huu ndo wakati ambao zitapenyezwa nyingi, lakini ukweli wote wa kile ambacho kinaendelea basi utakuja kuwekwa bayana baada ya kuweza kushuhudia mambo yakikaa vizuri. Tunaona Ahmed Ally kwa sasa hivi anapangua mashuti mengi kinoma noma kuhakikisha chapa na brand ya Simba inaendelea kufanya vizuri, lakini pia kuhakikisha pia mashabiki na wanachama hawavunjiki moyo, wanaendelea kuifuatilia na kuisikiliza, lakini pia kutaka kujua taarifa njema kuhusiana na klabu yao ya wekundu wa Msimbazi Simba.